Bodi ya wakurugenzi wa TASAC wamefanya ziara wilaya Mafia ya kukagua shughuli za udhibiti wa usafiri majini zinazofanywa na TASAC. Katika ziara hiyo, bodi imepata nafasi ya kukagua bandari ya Kilindoni na kuzungumza na baadhi ya wavuvi na kusikiliza changamoto zinazowakabili pamoja na kuahidi kuzitatua kwa haraka.
Jina langu naitwa Captain Musa Mandia, ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa vyombo vya majini. Tumekuja leo Mafia kwa nia ya kuonana na uongozi wa wilaya, lakini pia na viongozi mbalimbali katika taasisi ambazo zinajihusisha na usafiri na usafirishaji kwa njia ya maji. Nia ni kujua wana changamoto gani ili tuweze kuzifanyia kazi. Tumeyachukua kama wadhibiti, tutaenda kuyafanyia kazi, tutawafikishia mamlaka ya bandari. Moja kubwa lililozungumzwa ni uimara wa bandari na kwamba eneo bandari ilipo kwa hakika sio eneo zuri, hasa kunapokuwa na upepo mkali wa kaskazi, ambapo usafirishaji na usafiri wa watu pia unakuwa ni changamoto. Wamependekeza maeneo mawili, upande mmoja ni Kisimani na upande wa pili huku wanaita Mbuja kama sikosei, lakini yote kwa ujumla wake tutaenda kuonana na wenzetu wa mamlaka ya bandari na tuweze kushauriana tuone namna gani bora serikali yetu ambayo ni sikivu itaweza kufanya mabadiliko ndani ya muda mfupi kwa manufaa ya taifa letu. Kwa upande wa TASAC, pamoja na changamoto ambazo nimezizungumzia awali, sisi upande wetu wa TASAC tunachokiona ni kuimarisha zaidi ulinzi na usalama wa bahari na vyombo ambavyo vinatumika katika maeneo haya. Tumeambiwa hapa kwamba kuna vivutio vya watalii na moja ya vivutio hivi ni papa aina ya papa potwe, nimeambiwa, ambaye hapatikani sehemu nyingine Tanzania isipokuwa hapa Mafia. Tunachowasihi wananchi ni kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali hizi tulizo nazo, lakini pia wanazingatia sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Wao wanachotakiwa ni kuzitekeleza na sisi kama wadhibiti ni kuzisimamia. Kwa ushirikiano sisi na wao, basi tutaweza kutengeneza mazingira mazuri, wananchi watakuwa salama zaidi, vivutio vitaendelea kuwepo, tutapata watalii na hivi tutapata kipato, tutaongeza kipato kwa ajili ya wilaya, lakini pia kwa taifa. Hali kadhalika tutaweza kulinda afya za watu na uhai wa watu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Kwa majina naitwa Mohamed Malik Salum, ni mkurugenzi mkuu wa TASAC. Tumekuja hapa wilayani Mafia katika ziara ya bodi ya wakurugenzi kutembelea eneo hili la wilaya ya Mafia kujifunza shughuli za usafirishaji kwa njia ya bahari na pia kuangalia changamoto zilizopo ili kuboresha. Kwa hiyo katika ziara yetu hapa katika eneo hili tumeona changamoto mbalimbali ambazo kama mwenyekiti ameshazungumza. Kwa kubwa ni kuchukua na kwenda kuzifanyia kazi na kuona maeneo ya kuboresha. Kwa hiyo kama management ya TASAC pia tumeongezana na baadhi ya wakurugenzi ambao wao katika maeneo wao nao wameona hizo changamoto. Kwa hiyo kubwa tukirejea ofisini ni kujipanga na kuona namna ya kuboresha. Kubwa hasa lilozungumzwa ni kwa hitaji la kuwa na ofisi, na mimi binafsi pia baada ya kuangalia nadhani ni sehemu ambayo tunapaswa kuanzisha ofisi yetu ndogo, kuwa na maafisa hapa watakaosimamia shughuli zetu moja kwa moja kutokea hapa wilayani Mafia. Kuna mambo mengi ya kuboresha, lakini udhibiti wake ni mgumu kutokea Dar es Salaam. Kwa haja kubwa ni katika kuboresha, lazima tu tuna ofisi na watendaji wetu hapa moja kwa moja ambao tutakuwa tunawasiliana nao, watafanya kazi na ofisi ya wilaya na halmashauri katika kusimamia shughuli za usafiri baharini. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini kimsingi tutayachukua na kwenda kuwafanyia kazi.
Jina naitwa Ramadhani Mkango ambaye ni msimamizi wa bandari ya Mafia. Natanguliza shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa bodi ya TASAC, mkurugenzi na msafara wake kwa ujumla kwa kuja kuitembelea bandari yetu ya Mafia kwa kuangalia changamoto mbalimbali, kutoa elimu na maagizo na kutupatia maagizo ambayo tutajitahidi kuyafanyia kazi, kwa maana tutayapeleka mbele kwa viongozi zaidi wayafanyie kazi ili kuboresha huduma zetu za kibandari katika wilaya hii ya Mafia.
Kwanza kabisa nadhani nishukuru uongozi wa TASAC kitaifa kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na mkurugenzi mkuu kwa kututembelea Mafia, kwa sababu kimekuwa ni kilio chetu cha muda mrefu.
kwa sababu Mafia ni moja ya wadau wao wakubwa, kwa kuwa tuna vyombo vingi vya uvuvi na watu wengi shughuli zao ni majini. Yaani Mafia uchumi wao wanategemea bahari. Kwa kama wanategemea bahari, maana yake ni wadau wa majini na TASAC ndio mahala pao pa kukimbilia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wao na ni matarajio yetu kwamba zile changamoto ambazo zilizopo hasa za kiusalama kwa wavuvi wetu, lakini vile vile na kwa wasafirishaji wa mizigo, nadhani baada ya ujio wao, nadhani tunatarajia tutapata majibu ya changamoto hizo, na ili watu waweze kuitumia bahari ikiwa ni salama kwao, lakini ni salama vile vile kwa viumbe walioko majini.
Mohamed Bakari Mtego ni katibu wa umoja wa wavuvi wilaya ya Mafia. Kwanza tutoe shukrani zetu za dhati kwa kurugenzi za kutoka TASAC na ugeni kutoka TASAC kutufikia Mafia. Ama hakika leo kilio chetu kimefika sehemu husika. Tulikuwa na changamoto zetu ambazo zinatusibu, lakini leo tumeziwasilisha kwao na naamini zitafanyiwa kazi. Moja, uwepo wa samaki mkubwa kuliko wote duniani wa Kakapotwe ambaye yupo katika zoni yetu ya Kilindoni na wao ndio wamiliki wa meli. Tuna uhakika hili watalifanyia kazi kwa ajili ya kuwapa elimu wamiliki wa meli au waongozaji wa meli kwa ajili ya kupunguza spidi, kuto kumwaga taka pamoja na mafuta. Lakini changamoto nyingine, kuto kuwepo na uokoaji katika sehemu ya bandari ya Mafia. Hatuna chombo cha uokoaji ambapo majahazi yetu yanazama na vyombo vyetu vingine vinazama, tunapata shida katika sehemu ya uokoaji. Lakini mengi zaidi mengine wenzangu wamezungumza, hususan nalo gati letu kipindi cha kaskazi tunapata shida sana, huwaga linakatika, kwa hiyo tunapata tabu ya katika swala zima la usafiri. Lakini bado tulikuwa tunaomba, tumeomba tena kufanyiwa uharaka zaidi wa meli hiyo nyingine ambayo inayotengenezwa kwa ajili ya usafirishaji kutoka Mafia kwenda sehemu ya Nyamisati. Lakini tuliomba kwamba wafanyie haraka iwezekanavyo na Kisiji napo watengeneze bandari kwa ajili ya usafirishaji. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana tena sana sana. Naamini haya tuliokuwa tumeyazungumza na wakubwa wetu waliokuwa wameyazungumza au viongozi wetu waliokuwa wameyazungumza, yote yatafanyiwa kazi. Nia yetu ni kuimarisha ushirikiano pamoja na usalama.
Ya jeshi, au sio? Tunaye mwanajeshi hapa? Hatujamuona. Sisi kama wadhibiti, sheria, kanuni na taratibu zinasema chombo cha uokozi kinasimamiwa na nani? Lazima hicho chombo kiwe na kiongozi huyu, na huyu kiongozi ana wenzake. Wenzake ni wale viongozi wa makundi tofauti, mmojawapo huyu.
Ndio tunaelewa
Kwa hivyo, kwa kifupi, huyu bwana atakuwemo kwenye uongozi. Haiwezekani itokee tatizo la wavuvi baharini huyu asijue.
Na sisi tunataka awemo, sio atakuwa tunataka awemo.
Hata usipotaka, sheria inataka awemo. Wewe hata usipotaka, mimi nakwambia sheria inataka awemo huyu.
Sawa, awemo.
Kwa hiyo hilo limesha, umeelewa?
Hilo nimekuelewa.
Karibu.
Mimi nimeelewa. Mimi nataka tupite kabisa.
Leo mimi Masai. Nataka nijue taratibu za leseni pale kuhusu leseni. Mimi nimekata leseni miaka mitatu. Mwaka juzi, mwaka jana nimerenew na mwaka huu nimerenew. Mwaka juzi na mwaka jana nimelipa 23,000 kwa 24. Shilingi 1,000 nimelipa 23,000, nimekatishwa leseni. Lakini mwaka huu nimekwenda kurenew, nimelipa 25,000. Sikukata leseni nyingine. Ile ile nimekwenda kurenew, nimelipa 25,000. Kwa hiyo nataka nijue hii iliyoongezeka ya nini?
Nadhani nimjibu kwa ufupi. Nadhani kama atakuwa anafuatilia, manake kumekuwa na mabadiliko ya dola, manake ilitoka shilingi 23,000 kwenda 25,000. Kwa hiyo dola 10 wakati anakata ile mwaka jana ilikuwa ni nani dola moja ni 23,000. Kwa hiyo ukipeleka pale ilikuwa inakuja 23,000. Kwa hiyo nani baadaye dola imebadilika ikaenda 20,500. Kwa hiyo maana yake ndio maana ikawa hivyo.
Thamani ya pesa yetu imeshuka. Umeelewa mzee?
Kwa hiyo sisi tunatumia dola.
Sheria iliyoko, ngoja tufahamu. Hebu tusikilizane kidogo, tusikilizane kidogo.
Lazima tueleweshane.
Iko hivi, tusikilizane. Nchi yetu ni moja katika nchi masikini.